Mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, ninakukaribisha katika kipindi kizuri, kipindi cha maombi na maombezi. Tunamshukuru sana Mungu, tumekuwepo katika kipindi hiki na kimeendelea kufanyika baraka. Kipindi kilichopita nimepata meseji nyingi za watazamaji ambao wamenipigia simu, wametuma meseji kwa jinsi ambavyo wamebarikiwa na kipindi kilichopita. Na wewe kama ni mtazamaji wangu mpya, ninakukaribisha kabisa kwa moyo wa furaha kwamba umefanya maamuzi sahihi, maamuzi mazuri kufungulia channel hii ya Sibuka TV ambayo inapatikana kwenye kikamuzi cha Azam Dishi kwenye other channel. Na wewe msikilizaji wa Lindi FM 85.5, 87.5, ninakukaribisha sana kwenye kipindi hiki. Unaweza ukatumia simu yako kuwakaribisha watu wawili watatu kwamba kile kipindi cha maombi na maombezi sasa kimeanza. Niombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, jina lako Baba litukuzwe mno, jina lako Baba libarikiwe. Mioyo yetu imejaa shukrani nyingi kwa jinsi ambavyo ulivyo mwema, ulivyo mwaminifu, unavyotulinda na kutetea. Asante Bwana kwa neema hii ambayo umetupa kufika siku ya leo na kuwepo wazima na hai, ni kwa sababu Bwana bado una makusudi na sisi. Asante pia kwa mtazamaji na msikilizaji ambaye Bwana umempa nafasi kusikia kipindi hiki. Bwana unalo kusudi kwa ajili yake. Bwana, tunapoenda kuanza sasa, tunakualika uanze pamoja na sisi, ukatawale, ukaonekane katika jina la Yesu. E Bwana, nimeomba na kuamini, amen. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Victor Kamafa wa kanisa la EAGT, kanisa loko Morogoro. Tunapatikana sehemu moja inaitwa Lukobe, ndipo tunapomtumikia Mungu pale mahali pale. Nikukaribishe we mtazamaji wangu, karibu tuweze kumwabudu Mungu pamoja. Na leo tunalo somo, na kama tunavyofahamu kwamba tunaingia katika siku ya Pasaka. Pasaka ni siku ya muhimu sana kabisa ambayo ni vizuri kuna mambo ya kuyaelewa kuhusu sikukuu ya Pasaka. Sikukuu ya Pasaka ni muhimu sana kuelewa kwamba tulikuwa tumesherekea Ijumaa Kuu, sasa tunaingia kwenye Pasaka. Ni lipo somo ambalo tutajifunza, lakini somo hili litatupeleka kwenye maombi ya siku ya leo. Siku ya leo, na tulisema zipo namba hapo kwenye skrini. Unaweza ukawa unatuma mahitaji yako, wakati mwingine vipindi vinavyofuata vingine tunayaombea, lakini wakati mwingine unapiga, hata ukituma message tunawasiliana, tunaendelea kuomba na mambo mengine. Inawezekana una mgonjwa, una mambo gani, ni vizuri tunashirikishana, tunaomba, na tumefanya hivyo kwa watu ambao wamekuwa wakitazama kipindi hiki na wengi wameona Bwana akiwatetea. Somo letu ambalo tutajifunza siku ya leo, somo la muhimu sana kabisa linasema umuhimu wa msalaba na kufufuka kwake. Umuhimu wa msalaba na kufufuka kwake ni somo la muhimu sana kabisa, nifuatilie kwa makini. Kuna vitu vya muhimu tutajifunza kwenye somo hili la umuhimu wa msalaba na kufufuka kwake. Kuna umuhimu sana kwa watu tuliookoka. Kuna umuhimu sana kwa habari ya msalaba na kufufuka kwake Yesu Kristo. Kama kuna sehemu waliookoka wamemwamini Yesu Kristo wanasema au pa kushikilia ni msalaba na kufufuka kwake. Msalaba na kufufuka kwake ni matukio mawili muhimu sana. Msalaba ndio maana pasinge kuwepo Ijumaa Kuu, hawezi kuwepo Pasaka bila kuwepo Ijumaa Kuu. Ijumaa Kuu ndio inaileta Pasaka, ndio inaileta Pasaka. Kwa hiyo katika Wakristo, katika matukio muhimu sana ni kufa kwa Yesu msalabani na kufufuka kwake. Mambo ya muhimu sana kabisa ambayo tutayaangalia kwenye somo hili, kwamba umuhimu wa msalaba na kufufuka kwake. Kwa nini Yesu alikufa msalabani? Hiyo ni jambo ambalo tutaliangalia kwenye somo hili, lakini tutaangalia kufufuka kwake. Tutaangalia kama Yesu asingefufuka pasingekuwepo na maana yoyote ya sisi kusherekea. Hayo mambo ndio yanatupa ushindi. Hayo mambo ndio yanatupa kutembea kifua mbele, kutembea kifua mbele.
Tunajitapa, tunafanya nini kwa sababu ya matukio haya mawili ya umuhimu wa msalaba pamoja na kufufuka kwake Yesu Kristo. Nguvu ya mamba iko kwenye maji. Nguvu ya mamba siku zote iko kwenye maji. Mamba anakuwa na nguvu akiwa kwenye maji. Nje ya maji, akiwa nje ya maji, mamba ana nguvu. Ndio maana hata kama kuna adui yake akitaka kumshambulia, yeye anakimbilia majini. Sasa na nguvu ya mtu aliyeokoka iko kwenye msalaba na ufufuo wa Yesu, kufufuka kwa Yesu. Haya mambo mawili ni nguvu ya mtu wa Mungu aliyeokoka, aliyemwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Swali, kwa nini nguvu iko msalabani? Hili ni swali la kwanza la kujiuliza, kwa nini? Maana somo letu linasema umuhimu wa msalaba na kufufuka kwake. Jana tumesherekea kufa Yesu msalabani, Ijumaa Kuu. Ijumaa Kuu. Sasa kwa nini nguvu iko msalabani? Kwa nini? Hii ni swali. Na kumbuka Yesu hakuwa wa kwanza kuteswa msalabani. Msalaba ilikuwa adhabu ya mtu aliyekosa, akiwa muasi, jambazi, jasusi, wezi, aliyeasi serikali. Yesu alizaliwa kipindi cha Warumi kama tunavyofahamu, na kipindi hicho kifo cha msalaba ilikuwa kifo cha aibu, kilikuwa kifo cha aibu. Msalaba ilikuwa ni kifo cha aibu. Msalaba ndipo walikuwa wanatundikwa waovu, waasi, kama nilivyosema, watu ambao ni majasusi, majambazi, watu ambao wameiasi serikali. Katika desturi za kipindi cha Warumi ndio kilikuwa kifo cha msalaba, ndio ilikuwa ni adhabu ya mwisho kwa wahalifu. Sasa tutaangalia, ndio maana baada ya Yesu kufa msalabani hiyo ikasitishwa, hakuna mwingine ambaye aliweza tena kutundikwa msalabani. Sasa sisi ndio tulistahili, mimi na wewe ndio tulistahili adhabu ile. Maana Yesu hakutenda dhambi, hakuwa na hatia yoyote ile ambayo ilimfanya ateswe afe msalabani. Kusoma maandiko yanaonekana kwamba Yesu hakustahili kifo cha msalaba. Aliyestahili ni waovu, watenda dhambi ndio walistahili kifo hicho. Kwa hiyo ukiangalia katika maandiko utaona kwamba Yesu hakustahili adhabu ya msalaba. Ukisoma katika maandiko utaona maandiko yanaonyesha kabisa kwamba Yesu hakutenda dhambi. Yesu hakutenda dhambi. Kwa hiyo hakustahili kifo cha msalaba. Hakustahili. Soma katika waraka wa kwanza wa Petro, sura ya pili kuanzia mstari wa 21 sema, kwa sababu ndio mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu. Kristo aliteswa kwa ajili yetu. Hii lazima uelewe mtazamaji wangu na msikilizaji wangu kwamba kifo cha Yesu kilitokea kwa sababu yetu, kwa sababu yako, kwa sababu yako. Kwa hiyo na nikwambie kwamba tutaangalia kwamba kama hujamwamini Yesu Kristo, hujaokoka, kusherekea kwako kufufuka kwa Yesu ni bure, bado inakuwa haina maana sana. Tutaangalia huko mbele, Kwa hiyo hapa tumeona maandiko yanasema kwa sababu ndio mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo mfuate nyayo zake. Mstari wa 22, yeye hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake. Maandiko yanathibitisha yeye hakutenda dhambi, hakutenda dhambi wala ila haikuonekana kinywani mwake. Yeye alipotukanwa akurudisha matukano, alipoteswa akuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Kwa hiyo maandiko yanaonyesha kwamba Yesu hakutenda dhambi, kwa hiyo hakustahili mateso aliyoyapata, hakustahili. Ndio maana alisema kama mti mbichi unatendewa mambo haya, je, itakuwaje mti mkavu? Anamaanisha mtu asiye na hatia, asiye na dhambi anaweza kufanyiwa hivyo. Je, mtu mwenye dhambi itakuwaje? Itakuwaje? Ndio maana kifo cha Yesu chenyewe, ukiangalia mateso Yesu ambaye aliyapata, hayajawahi kutokea. Hayupo mwanadamu ambaye alipitia mateso kama Yesu aliyopitia. Siku ya Ijumaa Kuu napenda sana kufundisha habari za mateso ya Yesu, kwamba hakuna lugha yoyote ile inaweza ikaelezea mateso ya Yesu.
Hakuna, iwe ni lugha ya Kiswahili, Kiingereza, si kilugha cha lugha yako wewe mwenyewe, haiwezi ikaelezea mateso ya Yesu jinsi ambavyo aliteswa. Ukisoma katika kitabu cha Isaya, Isaya anasema Yesu alichubuliwa. Kiukweli Yesu akuchubuliwa. Yesu alinofolewa nyama kwenye mwili wake. Kwamba ile mijeledi aliyokuwa anapigwa, ile mijeledi aliyokuwa anapigwa mbele ilikuwa imewekwa kama ndoano, ilikuwa kama ndoano. Kwa hiyo alipokuwa anapigwa na mbele ilikuwa ni ule mjeledi ulikuwa ni mbele una kama matawi, kama matawi saba. Sasa katika yale matawi saba yalikuwa yana kama ndoano. Alipokuwa anapigwa kwenye mwili wake, ina maana zile ndoano zinaenda zinashika mwili wake. Sasa zilipokuwa ikivutwa, ina maana inavutwa na nyama. Inavutwa na nyama. Kama sio maandiko kutimia kwamba Yesu lazima afie msalabani, yale mijeledi aliyopigwa alitakiwa kufia pale. Lakini hili maandiko yaweze kutimia, Yesu ndio maana alifia pale msalabani. Sasa Yesu akustahili. Kama nilivyosema kwamba, kama nilivyotangulia kusema hapa kwamba kipindi cha Warumi, kipindi hicho ni kifo cha msalaba ilikuwa ni kifo cha aibu. Kwa hiyo tulistahili sisi wenye dhambi, waliotenda dhambi baada ya kusamewa, lakini kama sisi ambao tulikuwa na hatia ndio tulitakiwa kuteswa yale yastahili sisi. Sasa ndio maana hata waliomhukumu Pilato alipohukumu, walipompelekea akasema mimi sioni hatia ya mtu huyu, sioni hatia ya mtu huyu. Ni kwa sababu Yesu akutenda dhambi, akutenda dhambi. Kwa hiyo sasa tunataka tujifunze umuhimu wa msalaba, umuhimu wa msalaba. Kama nilivyosema kwamba sisi ndio tulistahili, wewe na mimi ndio tulistahili adhabu ya msalaba, adhabu ya msalaba. Lakini Yesu akakubali kufa kifo cha aibu. Tutaangalia kwa nini tunasema nguvu yetu iko kwenye msalaba. Soma waraka wa kwanza wa Korinto, waraka wa kwanza wa Korinto sura ya kwanza mstari wa 18. Waraka wa kwanza wa Korinto sura ya kwanza mstari wa 18. Anasema kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi. Neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi. Ni upuuzi. Bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu, ni nguvu ya Mungu. Hapa sasa Paulo, mtume Paulo analiambia kanisa la Korinto, kuna watu walifika mahali wakabeza. Kama sasa hivi wapo watu wanaobeza kwa habari ya kumwamini Kristo, kuokoka. Ukimwambia kuokoka, wengine wanabeza, anasema nina dini yangu. Ni kweli wana dini, lakini hao ndio walevi, ndio wachawi, ndio wazinzi, ndio wasema uongo. Wana dini lakini ni wazinzi wa kutupwa. Wana maovu ya kila namna. Dini haiwezi kumfanya mtu akabaki salama, akabaki salama. Sasa kuna watu wengine wanasema wanamtegemea Kristo, wamenywa Kristo, lakini bado ukiwaambia habari za wokovu, ukiwaambia habari za wokovu, hao wanaobeza, hao wanakuwa wabishi, wanakuwa wabishi. Sasa Biblia inasema kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi. Kama mtu hataki kuamini neema ya wokovu, bado Biblia inasema wanaopotea ni upuuzi. Yaani ukiwaambia habari za msalaba, kazi za Yesu aliyoifanya msalabani, wao wanabaki kupuuzia. Wanabaki kupuuzia. Walikuwepo na mpaka sasa hivi. Na wewe usitake kuwa miongoni mwa watu wanaopuuzia. Lakini anasema ni bali kwetu sisi tunaokolewa, bali sisi kwetu tunaokolewa, tuliomwamini Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, anasema ni nguvu ya Mungu. Msalaba ni nguvu ya Mungu. Tumepata ushindi, ushindi. Tunatembea kifua mbele, tunalinga, mapepo yatugusi, wachawi hawatugusi, hawatugusi. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya nguvu ya msalaba. Kwa nguvu ya msalaba, nguvu ya msalaba. Hapa nguvu yetu iko msalabani. Kile kitendo, ndio maana Yesu alitangaza ushindi pale msalabani. Tutaona alipokuwa pale msalabani, ndipo katika maneno saba aliyoyatamka msalabani, moja wapo alisema imekwisha. Akiwa pale msalabani ndio anatangaza ushindi, anatangaza ushindi. Pale msalabani ndio anasema sasa yote yamekwisha. Tulipata ushindi pale msalabani. Pale msalabani. Kwa hiyo nguvu yetu tuliyookoka, nguvu yetu iko kwenye msalaba, kwenye msalaba. Hapo ndipo tunapata ushindi. Ndio nguvu ya mtu aliyeokoka. Ndio nguvu aliyeokoka. Tunatembea kifua mbele, tunatembea kifua mbele. Wachawi hawatugusi ni kwa sababu ya nguvu ya msalaba, nguvu ya msalaba. Kuna mchawi mmoja, yule mchawi alikamatwa. Alikamatwa asubuhi ya alfajiri, amedondokea kwenye bati la mtu mpendwa aliyeokoka. Sasa wakati amedondoka saa 12 wanamkuta amedondoka pale.
Ikabidi wakusanyike, wakakusanyika watu, mchawi, mchawi, mchawi. Kumbe alikuwa bibi moja alikuwa na dini na yeye kusali, alikuwa na sali, lakini mchawi, ni mchawi na wanga. Sasa kajichanganya. Sasa wakaanza kumpiga, kufanya nini? Akaanza kusema, jamani, mimi nilikuwa siji kwenye nyumba hii, mimi nilikuwa naenda nyumba ya jirani, nyumba fulani. Akaitamka ile, akasema sasa nilipokuwa napita hapa nikasikia nguvu kama sumaku imenikamata, imenivuta, ndio nikadondokea kwenye bati hili. Lakini mimi nilikuwa siendi hapa, nilikuwa napita, hii ilikuwa ni njia. Kajichanganya, kapita kwenye bati la mlokole, kapita pale, kakutana na nguvu ya Mungu ikamvuta, kadondokea hapa. Akasema mimi nilikuwa siji hapa, nilikuwa nadondokea kwenye, lakini nguvu niliyoikuta hapa ndio imeniangusha hapa, imeniangusha hapa. Hiyo ni nini? Ni kwa sababu ya yule mtu aliyeokoka. Mtu aliyeokoka. Watu waliookoka wako salama, wako salama. Kwa sababu gani? Anasema bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu, ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo neno la msalaba kwa wanaopotea, Biblia inasema ni upuuzi, ni upuuzi. Sasa kwa nini nguvu iko pale msalabani? Tutaangalia moja, pale msalabani ndipo tuliposamehewa dhambi. Pale msalabani ndipo tulisamehewa dhambi, tulisamehewa dhambi. Kwa nini nguvu yetu iko pale msalabani? Kwa sababu msalabani ndipo tulisamehewa dhambi. Hiyo point ya kwanza. Kwa nini nguvu yetu iko msalabani? Moja, pale msalabani ndipo tuliposamehewa dhambi, ndipo tuliposamehewa dhambi. Msamaha ambao mojawapo katika maneno ambayo aliyasema Yesu msalabani, mojawapo ni msamaha. Alitangaza msamaha wale watu ambao walimfanyia dhihaka, watu ambao walimkejeli, watu ambao walimfanyia mambo ya aibu. Yesu akiwa pale msalabani anasema, Baba uwasamee kwa sababu hawajui walifanyalo. Yesu alitangaza msamaha akiwa pale msalabani. Mojawapo kwamba tulipata msamaha. Tulipata msamaha. Huwa anasema kwamba Yesu kama angeamua wasingemkamata. Kuna wakati Yesu anaenda kukamatwa na wale jamaa, kile kitendo cha kuuliza mnamtafuta nani, maandiko yanasema walidondoka. Hao watu walikuwa ni kama akili zao zimetiwa giza. Wangeangalia huyu mtu sio wa kawaida. Sio wa kawaida. Ukisoma Yohana sura ya 18 mstari wa 6 anasema basi alipowaambia ni mimi. Anasema basi alipowaambia ni mimi, walirudi nyuma wakaanguka chini. Basi akawauliza tena, mnamtafuta nani? Wakasema Yesu Mnazareti. Unaona jinsi ambavyo sauti ya Yesu mwenyewe, au ukianzia mstari wa 5, wao wakamjibu. Mstari wa 4, Yohana 18 mstari wa 4. Basi Yesu ali akijua yote yatakayompata, akatokea akawaambia, ni nani mnayemtafuta? Mstari wa 5, wao wakamjibu, ni Yesu Mnazareti. Yesu akawaambia, ni mimi. Yuda naye aliyemsaliti alikuwa amesimama pamoja nao. Mstari wa 6 sasa, basi alipowaambia ni mimi, wakarudi nyuma wakaanguka chini. Yaani maskani masilaha yao waliokuwa nayo sijui na mikuki na nini. Kile kitendo cha Yesu, sauti yenyewe, ile nguvu ya Mungu yenyewe, sauti yenyewe anasema mnamtafuta nani? Maandiko yanasema wakadondoka. Wakadondoka, wakadondokeana, huyu anamdondokea huyu, hakuna sasa, hakuna shujaa, hakuna ambaye alionekana kwamba yeye ni komando, wote wakadondoka. Wakadondoka. Akawauliza mara ya pili, mnamtafuta nani? Jamaa wameshadondoka, wamenyanyuka, ndio wanaanza kujipangusa pangusa vumbi na nini, ndio wanajiuliza tena kwamba tunamtafuta nani? Kwa hiyo Yesu mwenyewe aliamua yeye mwenyewe. Aliamua. Sasa nasema nini? Kwa mambo aliyofanyiwa, alipopigwa mijeledi. Alipopigwa majeledi, kuna wakati siku moja, wakati mmoja walimfunga kitambaa, wanampiga afu wanasema bashiri, tabiri nani anayekupiga. Wakamfanyia mambo ya aibu, mambo ya aibu ambaye hakustahili, hakustahili. Sasa Yesu akiwa pale msalabani anatangaza msamaha. Anasema Baba uwasamee kwa sababu hawajui walitendalo. Kwa hiyo kwa nini nguvu yetu iko msalabani? Moja, pale msalabani ndipo tulisamehewa.
Pale msalabani ndipo tulisamewa dhambi, maovu yetu, dhambi zetu tulisamewa. Ndio maana kwa kifo cha aibu Yesu ambacho alikipata, Mungu hawezi kuvumilia dhambi. Mungu hawezi kuvumilia dhambi. Kama unaendelea kuishi maisha ya dhambi, fahamu ya kwamba wewe unakuwa chukizo kwa Bwana. Na huwezi ukasherekea kufufuka kwa Yesu. Huwezi ukasema unasherekea kufufuka kwa Yesu Pasaka wakati unaendelea kuishi maisha ya dhambi, ya michanganyo, ya michanganyo. Siku ya kufufuka kwa Yesu utaona watu wengine wanaitumia vibaya. Hiyo ni dhihaka. Wengine siku ya Pasaka ndio mabaya yanajaa watu. Ndio mabaya yanajaa watu. Magesti yanajaa watu, gesti na zinajaa wenyeji, sio watu wageni. Gesti zinajaa watu, wanaenda kufanya uovu. Wengine ndio siku ambao wanafungua mabaa mapya. Mabaa mapya si yanafunguliwa, si manini. Hiyo yote ni dhihaka, kumdhihaki huyu Yesu aliyefufuka. Yesu mojawapo ya kazi pale msalabani alichoshughulika, kilichompeleka pale msalabani ni maovu ya watu, ni dhambi za watu. Sasa kama wewe unasema unasherekea kuzaliwa kwa Pasaka, unasherekea sijui na mabia na mapombe, hiyo ni dhihaka, hiyo ni dhihaka, ni unamdhihaki huyu Yesu aliyefufuka. Maana kazi mojawapo aliyokuja kuifanya, mojawapo ni kushughulika na dhambi, kushughulika na dhambi. Kwa hiyo pale msalabani ndipo tulisamewa dhambi. Ndio maana tumeona kwamba wanaopotea, kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi. Kama mtu ambaye unaendelea na maovu, unaendelea na maovu, unaendelea kutenda dhambi wakati unasherehekea kufufuka kwa Yesu, hiyo ni dhihaka, hiyo ni dhihaka. Kazi mojawapo hujafahamu, kazi mojawapo iliyompeleka pale msalabani Yesu ni dhambi za wanadamu, ni dhambi za mwanadamu, maovu ya wanadamu. Akustahili yeye, akaamua kufa pale msalabani. Mungu anaweza kumtazama mwenye dhambi, lakini sio dhambi, sio dhambi. Anaweza kuwa rafiki wa mwenye dhambi, lakini sio dhambi. Mungu anaweza kumtazama mtu, lakini sio dhambi. Dhambi ndio inakufanya Mungu awe mbali na wewe. Dhambi, maovu ndio yanamweka mtu mbali na Mungu. Unapoondoa dhambi maishani mwako, unamruhusu Mungu kuingilia kati. Mungu hawezi, hata kama unasali sala nyingi, unajifanya unasali, watu wanakuona wewe unakesha siku, kama wewe ni mtenda dhambi, hauko pamoja na Mungu. Usijifariji. Hata kama una dini kubwa, una dini yenye jina kubwa, kama wewe ni mtenda dhambi, wewe sio wa Mungu. Wewe kama unaswali, unasali. Ndio maana Biblia inasemaje? Biblia inasemaje? Kwamba twajua ya mkuwa Mungu hawasikii wenye dhambi. Soma katika Yohana. Kuna watu wanasali. Kuna watu wanasema wanasali, wanakesha kwenye usali, lakini kuomba bila ukiwa na dhambi. Sikiliza maandiko yanavyosema. Yohana 9:31 anasema twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kufanya mapenzi yake umsikia huyo. Kama wewe njia zako sio sawa, maisha yako ya michanganyo, tabia zako zenyewe, hata kama unasali, uko kwenye ibada, hata kama wewe ni kiongozi, wewe ni kiongozi kwenye kiongozi kanisani si wapi, lakini kama wewe ni mtenda dhambi, ndio maana siku ya mwisho watu wataibika. Mungu atasema, wengine watasema Bwana, Bwana, kwa toba, anasema sikujui, kwa sababu tabia zako, maisha yako hayakuendana na jinsi na nguvu ya msalaba, nguvu ya msalaba. Kwa hiyo kusali, kuwa kwenye ibada, kuonekana wewe wa kiroho, unatembea kwa unyenyekevu kabisa. Inawezekana hata mikono yenyewe unakunja watu wakikuona, lakini kama wewe ni mtenda dhambi, wewe hauko pamoja na Mungu. Kuna watu wenzetu waliomba sana, walipoomba Mungu akakaa kimya, wakakaa kimya, omba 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 wenzetu. Mungu akawaambia sababu. Kusoma katika Isaya 59 anasema, tazama mkono wa Bwana ukupungua hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha nyinyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Kwa hiyo wenzetu hawa walikuwa wanaomba, lakini wanaomba ni watenda dhambi. Kama wenzetu Wanaomba, unakuta ni vikundi wanaomba hao hao, masengenyo yako humu humu. Wanasema wanaomba hao hao ndio huyu na huyu hawaelewani. Wanaomba sasa Mungu hao jamaa na wao kawa wanaomba hivyo hivyo. Wanaomba lakini bado wanaendelea na uovu. Sasa ikafika mahali Mungu akawajibu akasema, nyie kuomba kwenu maovu yenu yamewafarakanisha na mimi, hata kama mnajifanya mnaomba, lakini kwa sababu ya tabia zenu, maisha yenu, mimi sitaki kusikia. Kwa hiyo inawezekana tunaona kwamba mmoja wapo Yesu pale msalabani ndipo tulisamehewa dhambi. Tulisamehewa dhambi pale msalabani. Lakini jambo la pili, kwa nini nguvu iko msalabani? Jambo la pili, msalaba ndipo iliandikwa hati ya mashtaka. Iliandikwa hati ya mashtaka pale msalabani. Pale msalabani. Pale msalabani, Wakolosai 2:14. Wakolosai 2:14 2 anasema akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki. Sikiliza vizuri msikilizaji wangu, ninarudia tena. Wakolosai 2:14 anasema akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaigongomea, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Haleluya, msikilizaji wangu. Biblia inasema pale msalabani, pale msalabani, pale ndipo kulikuwepo ushindi. Yaani shetani kama angekuwa anajua kumpeleka Yesu msalabani ndipo amejimaliza, asingefanya hivyo. Asingefanya hivyo. Sasa tunaona anasema akisha kuifuta ile hati iliyokuwa tumeshtakiwa, maovu uliyokuwa umefanya, dhambi ambazo zilikuwa zimefanyika, sijui manini, matabia gani, pale msalabani. Ndio maana nimesema Yesu anatangaza ushindi pale msalabani, anasema imekwisha. Pale msalabani Yesu ndipo anatangaza ushindi, anasema imekwisha. Sasa maandiko yanatuambia akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake. Sijui umefanya hivi, umefanya hivi. Ndio maana ukimwamini Yesu Kristo unasamehewa dhambi zako zote. Hata kama ulifanya mambo gani, hata kama una maovu kiasi gani, ukimwamini Yesu dhambi zako zote zinafutwa. Na Biblia inasema Mungu akifuta anasahau. Katika vitu ambavyo Mungu anasahau ni pamoja na dhambi za mtu ambaye ametubu kwa kuimaanisha. Anasema sasa akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa kwa kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, iliyotufanya tukufarakana na Mungu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea pale msalabani. Ile dhaa ile akaigongomea pale msalabani, akaigongomea pale msalabani. Ndipo msalaba ndipo ilipo ile hati ya mashtaka ilifutwa. Haleluya. Jambo la tatu, kwa nini nguvu yetu kwa msalabani? Yesu alivua mamlaka aliyokuwa nayo shetani. Pale msalabani, kama nilivyokuambia, kama shetani angejua kwamba pale msalabani ndio ninajimaliza pale, asingefanya aliyofanya. Asingefanya. Sasa pale msalabani, kwa nini somo letu tunajifunza umuhimu wa msalaba na kufufuka kwake? Umuhimu wa msalaba na kufufuka kwake. Hilo ndio somo letu ambalo tunaendelea nalo. Yesu kama nilivyosema alivua mamlaka aliyokuwa nayo shetani. Pale shetani ndio alivuliwa kila kitu. Mamlaka aliyoyapata katika bustani ya Edeni. Pale baada ya mwanadamu wa kwanza kutenda dhambi, baada ya kutenda dhambi, baada ya kumkosea Mungu. Sasa ile nguvu aliyokuwa nayo pale msalabani ndio ilimaliziwa pale. Alivua kila kitu. Alivua kila kitu. Wakolosai 2:15 anasema akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkongo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo. Haleluya, nasikia furaha sana katika somo hili kwamba pale msalabani moja wapo kazi aliyofanya Yesu, alivua mamlaka aliyokuwa nayo shetani. Shetani, maandiko yanasema akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkongo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huu, akizishangilia Pale msalabani shetani ndio alivuliwa mamlaka kama nilivyosema aliyokuwa nayo. Pale shetani ndio kila kitu alichokuwa nacho akavuliwa, tukakabidhiwa sisi ambao mimi na wewe ukimkubali kumwamini Yesu. Ndio maana Biblia inasema Mungu aliyoko ndani yetu. Ukisoma katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4, asema 4b, asema Mungu anasema kwa sababu yeye aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Yaani ukimwamini Yesu, anasema aliyoko ndani yetu sasa, huyu Yesu baada ya kumwamini ni mkuu kuliko Mungu wa dunia hii. Yaani kumkuu kuliko shetani na mapepo yake na wachawi wake. Ndio maana shetani anajielewa nguvu zake ni ndogo kuliko nguvu za Mungu. Anajielewa. Maandiko yanasema sehemu nyingine kwamba hata mashetani yenyewe yanaamini na kutetemeka. Hiyo andiko sio kama umeshalisoma msikilizaji wangu, kwamba nayo mapepo yanaamini na kutetemeka. Yaani ile nguvu ya Mungu. Ndio maana sisi ukishamwamini huyu Yesu, nguvu zako sio za kawaida. Sio za kawaida. Ukisoma katika Yakobo sura ya pili, Yakobo sura ya pili mstari anasema lakini mtu atasema mstari wa 19, Yakobo 2:19 anasema wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao wanaamini na kutetemeka. Yaani wewe ulishawamwamini Mungu mpaka ukatetemeka. Yaani mpaka unasikia, yaani nimemwamini Mungu mpaka nasikia kutetemeka. Umemwamini Yesu mpaka unasikia kutetemeka. Ulishawahi kufika hivyo? Sasa Biblia inasema mashetani nao wanaamini na shetani anajielewa kwamba nguvu zake ni ndogo kwa mtu wa Mungu. Anajielewa shetani kwamba nguvu alizonazo kwa mtu aliyeokoka ni ndogo, ni ndogo. Ndio maana Biblia inasema mpingeni shetani, mtii Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Sio atatembea, anafyata mkia na kukimbia, atakimbia. Kuna somo tulishawahi kujifunza mahali hapo. Ukiingia kwenye mitandao, ukiingia kwenye mtandao ya kijamii, kwenye Sibuka TV utaangalia kuna somo linasema kwamba ukishaokoka kumwamini, ukishaokoka sasa kuonewa na shetani umeamua. Yaani ukishamwamini Yesu Kristo, ukiamua kuonewa na shetani umeamua wewe mwenyewe. Kwa sababu shetani anajua nguvu zake ni ndogo kwa mtu aliyoko. Anajielewa. Anajielewa. Ukishamwamini Kristo, ukishaokoka, kuonewa na shetani umeamua wewe mwenyewe. Umeamua wewe mwenyewe. Na ni vizuri pia ukiwa unafuatilia kwenye ETV, Sibuka TV, kwenye mitandao, kwenye Facebook inapatikana. Inapatikana kwenye mitandao mbalimbali, kwenye YouTube inapatikana. Utakutana masomo mbalimbali ya watumishi wa Mungu mbalimbali, utakutana nayo humo. Kwa hiyo ukiangalia, msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, kwamba tulichokuwa tunakiangalia hapa ni nini? Kwamba Yesu alivua mamlaka aliyokuwa nayo shetani. Kwa hiyo shetani sio chochote, sio lolote. Kuna watu unakuta wanampa kipaumbele shetani. Yaani unakuta mtu kwenye maombi yake yeye ni shetani, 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 shetani. Yaani maombi yake asilimia 95, 99 yeye amemjaa shetani. Shetani na anafurahia akisikia anatajwa tajwa, anatajwa tajwa. Shetani hata pale ambapo hahusiki huwa anapenda atambulike yeye. Mpaka mwingine anasema shetani amejiinua. Shetani anajiinuaje? Wewe unampaje nguvu mpaka anajiinua shetani, wakati hapa tumeona akisha kuzivua enzi za mamlaka na kuzifanya kuwa mkongo kwa ujasiri akazishangilia katika msalaba huu. Yesu mwenyewe alizishangilia. Sasa shetani anajiinuaje kwenye maisha yako? Shetani anapataje nafasi ya kujiinua? Yesu hapa alishamaliza kila kitu, alishamaliza pale msalabani. Namba nne. Kwa nini nguvu yetu iko msalabani? Jambo la nne, msalaba ndipo palitokea upatanisho. Pale msalaba ndipo palitokea upatanisho. Haleluya! Pale msalabani ndipo palitokea upatanisho. Wakolosai 1:19 hadi 20. Wakolosai 1:19 hadi 20, hadi 20. 19 Wakolosai 1:19, 19, 19, 19 hadi 20. 19 hadi 20. Biblia inasemaje hapo? Tusome hapo uone jinsi ambavyo inasema kwamba Msalaba ndipo palitokea upatanisho. Upatanisho wetu ulitokea pale msalabani. Wakolosai 1:19 anasema, kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni, kwa yeye akatupatanisha. Ndipo palitokea upatanisho. Ndipo palitokea upatanisho. Tumesoma hapa, nasema kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Ndio maana Yesu alitangaza baada ya kufufuka. Baada ya kufufuka akatangaza kwamba nimepewa mamlaka. Ay. Yesu anatangaza, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, kusoma Mathayo 10:28. Sikiliza, Yesu anatangaza alipokutana na wanafunzi wake, anatangaza. Tutaangalia umuhimu wa kufufuka, lakini tunaweza tukaangalia hapo. Anasema, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Yesu alipokutana nao, Yesu anatangaza kwamba kwa kazi niliyoifanya ya msalaba, kwa kazi niliyoifanya ya kufufuka, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani kote, amepewa mamlaka. Ndio maana anasema kwa jina la Yesu kila goti litapigwa, vitu vya mbinguni, vitu vya duniani, chini ya ardhi, hata kuzimu. Ndio maana tumeona mashetani yanaamini na kutetemeka. Sasa kama mashetani yanaamini na kutetemeka, kwa nini wewe unachelewa kumwamini Yesu? Huyu Yesu ndiye kila kitu. Yesu ndio maana akasema mimi ndio njia ya kwenda uzima. Hakuna shortcut kwenda mbinguni bila kumwamini Yesu. Hakuna kwenda shortcut bila kuokoka. Kuokoka, wapendwa, ndio tiketi ya kwenda mbinguni. Kama wewe una dini, unafanya nini, unaweza kuokoka, wapendwa, nakwambia hakuna mbinguni bila kuokoka. Labda kama unaenda mbingu ya Morogoro, pale Morogoro ukipiga Morogoro mji, ukipiga kuna sehemu yenye Ifakara, kuna sehemu inaitwa mbingu. Hiyo mbingu unaweza ukaenda hata sasa hivi ukipanda gari unafika hiyo mbingu. Lakini mbingu ya mbingu ya Mungu lazima umkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukiamini, msalaba ndipo palitokea upatanisho. Palitokea upatanisho. Anatupatanisha. Hapa kwa nini tumesoma hivyo vyote? Hapa tunasema alitupatanisha na nini hapa? Anasema ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Ule upatanisho ulipokuja, alitupatanisha vya vitu vyote vya duniani, vitu vyote vya nchi juu ya nchi, anasema na vya mbinguni, na malaika na wa maserafi na makerubi na wazee 24. Yesu kwa nafasi. Ndio maana alipokufa Biblia inasema akaenda kule kuzimu. Kaenda kule kuzimu kutangaza ushindi. Kutangaza ushindi akiwa kule. Kwa hiyo jambo lingine la namba 5, kwa nini nguvu yetu, kwa nini nguvu iko msalabani? Kwa nini nguvu iko msalabani? Namba 5, Yesu aliondoa laana tuliyokuwa nayo. Pale msalabani Yesu ndio anaondoa laana. Laana ya dhambi Yesu aliondoa pale msalabani. Pale msalabani, msikilizaji wangu, tunashangilia Pasaka. Jana ilikuwa ni Ijumaa Kuu kama nilivyokuambia, kesho ni Pasaka. Leo ni Pasaka, tunasherehekea kufufuka kwa Yesu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii nguvu yetu iko pale msalabani. Wagalatia 3:13. Wagalatia 3:13. Nasikia furaha msikilizaji wangu, kwa somo hili zuri la baraka ambalo ni vizuri ukamruhusu Yesu akaingia ndani ya maisha yako, afufuke ndani ya maisha yako. Wagalatia 3:13.
Wagalatia 3:13. 3:13 sema Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Unaona hapa Yesu aliondoa laana tuliyokuwa nayo. Unaona, kama nilivyokuambia, Yesu hakuwa na hatia, na msalaba ilikuwa ni adhabu ya laana. Ilikuwa ni adhabu ya laana. Tumeona kwamba ilikuwa ni kipindi hicho, msalaba ilikuwa ni kifo cha aibu. Sasa Yesu akabidi aondoe hiyo aibu, atuondolee hiyo aibu, yeye mwenyewe akikubali hiyo aibu. Yesu aliondoa laana tuliyokuwa nayo. Wagalatia 3:13 nimesoma. Kristo alitukomboa katika laana ya torati, alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya msalaba ya mti. Amelaaniwa. Yesu akaamua kuibeba. Kristo alitukomboa katika laana. Kwa hiyo mojawapo ya kwa nini umuhimu wa msalaba, umuhimu wa msalaba, kwa nini umuhimu wa msalaba? Tumeangalia mambo matano. Moja, pale msalaba ndipo tuliposamehewa dhambi. Mbili, msalaba ndipo iliandikwa hati ya mashtaka. Tatu, Yesu alivua mamlaka aliyokuwa nayo shetani. Na nne, msalaba ndipo palitokea upatanisho. Tano, Yesu aliondoa laana tuliyokuwa nayo. Sasa umuhimu wa kufufuka. So, kwa nini umuhimu wa kufufuka? Somo letu ni umuhimu wa msalaba na kufufuka kwake. Kwa nini umuhimu wa kufufuka? Kufufuka tunapoenda kumalizia. Kama Yesu asingefufuka, pasinge kuwepo na sababu ya kumwamini. Kama Yesu asingefufuka, kiukweli kabisa, kama Yesu angeishia huko huko, angekufa bila kufufuka, palikuwa hamna sababu ya kumwamini. Kwa nini tunatembea kifua mbele? Nimekuambia ni mambo mawili, msalaba na kufufuka kwa Yesu, na kufufuka kwa Yesu. Kwa hiyo kama Yesu asingefufuka, pasinge kuwepo na sababu ya kumwamini. Manabii zaidi ya 200 zaidi ya 200, manabii zaidi ya 200. Hapo manabii kuna wanawake 14. Wanawake 14. Hakuna aliyekufa akafufuka. Hakuna. Wengine, kuna wengine wanaaminiwa mpaka leo wanawaamini, lakini bado mpaka leo wako makaburini. Wako makaburini. Lakini Yesu alifufuka. Yesu alifufuka. Yesu alifufuka. Ushindi wetu unakamilishwa na kufufuka kwa Yesu. Kama Yesu angeishia kufa tu, kufa, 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 bado ushindi wetu usingekuwa na maana. Ni vitu viwili vinakamilisha ushindi wetu: msalaba na kufufuka kwa Yesu. Kufufuka kwa Yesu. Kufufuka kwa Yesu. Kama asingefufuka, imani yetu ingekuwa ni bure. Imani yetu ingekuwa ni bure, bure, bure. Tumesoma, tutaangalia, lakini tusome waraka wa kwanza wa Korinto. Waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 15, tutasoma mstari wa 14 na 17. 14 na 17. Nimesema wa Korinto 15, tutasoma 14 na 17. Nataka tusome taratibu, msikilizaji wangu uelewe vizuri. Anasema mstari wa 14, tena kama Kristo akufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure. Paulo analiambia kanisa la Wakorinto. Maana palikuwa na makundi, wengine wanaamini ufufuo, wengine wanaamini hamna ufufuo. Sasa Paulo akawaambia, nyie hawa jamaa ambao hawaamini ufufuo hawa, akasema kama Kristo akufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu mnamwamini Kristo, lakini kama muamini kufufuka, basi imani yenu ni bure. Mstari wa 17, na kama Kristo akufufuka, imani yenu ni bure, mungalimo katika dhambi zenu. Paulo anawaambia wa jamaa, kama nyie mnaamini kwamba Yesu alikufa, mnaamini Yesu aliteswa, Lakini kama amuamini ya kwamba Yesu alifufuka, yani bado mko kwenye madhambi. Maana Yesu ushindi wetu ulipatikana kufa na kufufuka. Kufa na kufufuka. Na tutajuaje kwamba Yesu alifufuka? Lazima, hiyo ni swali la muhimu sana, la msingi sana la kujiuliza kwamba wewe sasa unasema Yesu alifufuka, tutajuaje? Kuna ushahidi? Kuna ushahidi? Maana wapo zipo imani nyingine zinasema Yesu hakufufuka. Kama kuna jamaa fulani kwenye Biblia tutawaona alipofufuka wakaona aibu kwamba sasa hao walinzi eti walilindwa waliokuwa wamelinda kaburi eti mseme kwamba wamemuiba. Wamemuiba. Yaani jamaa wale eti walinzi maaskari waliobobea kwenye ulinzi doria, eti wanasema kwamba waseme kwamba walikuwa wamelala wakamuiba. Wao jamaa si walikuwa wanajishtaki kwamba hamna kitu. Nyie askari mtawezaje kwamba kuna nini? Mtawezaje kulala mpaka Yesu aibiwe? Aibiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutaangalia kwamba kwa nini tunasema kwamba Yesu alifufuka. Kwa nini tunasema kwamba Yesu alifufuka? Kuna vithibitisho vya kuonyesha kwamba Yesu alifufuka. Alifufuka. Tumesoma katika Mathayo. Tumesoma katika Mathayo. Wakati Yesu amefufuka tumeona kwamba aliwatokea wanafunzi wake. Mathayo 28:19. Mathayo 18:29, 18 asema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Baada ya kufufuka. Tuanzie mstari wa 16 anasema, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka, wengine wakawa na mashaka kwamba hivi kweli huyu ndio Yesu aliyefufuka. Sasa maandiko yanasema Yesu akaja kwao. Sasa baada ya kufufuka, wapo wanafunzi wake akawatokea. Wapo wanafunzi wake akawaendea, ndio anatangaza nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Yesu anatangaza kwamba amepewa mamlaka baada ya kufufuka. Baada ya kufufuka. Ukisoma katika Yohana sura ya 21 utaona wengine aliowatokea. Mstari wa 21, Yohana 21 kwanza mstari wa kwanza. Baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi. Anaelezea jinsi alivyojidhihirisha baada ya kufufuka. Baada ya kufufuka. Kwa hiyo Yesu, vipo vithibitisho kwamba Yesu alifufuka. Vipo vithibitisho, na alipofufuka aliwatokea watu makundi 12 siku 40 alijionyesha kwa watu. Sio siku mara moja tu, makundi 12 kwa zile siku 40. Siku 40. Mara kundi hili, mara kundi hili. Kwa mfano hapo kama unavyoona kuna watu waliwatokea. Kuna wengine huku mbele aliwatokea. Kwa hiyo Yesu aliwatokea watu mbalimbali. Lakini ukisoma katika Luka, waliothibitisha kwamba amefufuka walikuwa ni jamaa, walikuwa jamaa wale waliokuwa wamelinda kaburi. Waliokuwa wamelinda kaburi, maaskari waliokuwa wamelinda kaburi. Waliokuwa wamelinda kaburi, wao ndio walithibitisha. Kusoma katika Luka sura ya 22. Yapo maandiko mengi, nataka nikupe machache, lakini ya kuonyesha kwamba Yesu alipofufuka aliwatokea watu na wao walithibitisha kwamba amefufuka. Kusoma katika Luka 24 mstari wa 24 44 utaona Anawasimulia jinsi baada ya kufufuka. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii ya Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Yesu mwenyewe anawapa, anawafundisha, anawapiga Injili. Siku tatu anawaambia wa jamaa walioshasahau kwamba haya mambo yalishaandikwa, Yesu atakufa na atafufuka siku ya tatu. Kwa hiyo Yesu alifufuka. Paulo anawaambia, anasema kama mnasema kwa Yesu hakufufuka, basi kuamini kwenu ni bure. Kuamini kwenu ni bure. Kwa hiyo Yesu alifufuka. Yesu alifufuka. Anawaambia na kwamba mataifa yote watahubiri kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi kuanzia tangu Yerusalemu. Kwa hiyo Yesu anawaelezea, akawaambia ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Kwa hiyo haya mambo mawili ni ya muhimu sana. Ni ya muhimu sana. Umuhimu wa msalaba na kufufuka kwake ndiyo matukio ya muhimu sana kwa Mkristo. Mtu aliyeokoka ndipo kuna nguvu zetu. Kama hujamwamini Yesu Kristo, kusherehekea kwako kufufuka kwa Pasaka ni bure. Una wewe kusherehekea kwako, labda unasherehekea kula mapilau manini, lakini bado hujatangaziwa msamaha. Msamaha waliotangaziwa ni wale waliomwamini Kristo. Ni vizuri unaposherehekea kumwamini, unaposherehekea ruhusu Yesu afufuke ndani ya maisha yako. Mruhusu Yesu aweze kukuokoa. Kushangilia kwako itakuwa ni ya maana sana. Basi nataka niombe na wewe ambaye unasema, mtumishi wa Mungu, mchungaji, nimekuelewa kabisa katika somo hili, na mimi nataka leo ninaposherehekea kufufuka kwa Yesu, na mimi Yesu awe amefufuka ndani mwangu. Na Yesu akiingia ndani ya maisha yako, kama kuna vitu vimo, si kuna magonjwa, kuna mateso, kuna nini, yanaondoka. Ukishamruhusu Yesu, tayari Yesu anaondoa vitu. Kama kuna wapangaji kwenye mwili wako, wapangaji wa magonjwa, kuna vitu gani hivyo ni wapangaji. Yesu akiingia mwenye huo mwili, Yesu alisema mwili huyu ni hekalu langu. Akishaingia vitu vingine vinafuata mkia, vinatoka. Sasa nataka nipate watu umenisikiliza, watu maelfu na maelfu, lakini natamani sana tunaposherehekea nipate mtu ambaye anasema, mchungaji, hapa nilipo natamani. Na ukimaliza kuna namba iko hapo kwenye skrini 0658164467, utanitumia message kwamba mimi ni miongoni mwa wale ambao nimekubali kumwamini Yesu Kristo, ili nikupongeze na nikwambie mambo ya kupaswa kufanya. Basi fumba macho yako, fumba macho yako ili ni uongee maneno haya, uongee maneno haya. Mungu amekuruhusu usikize nene somo hili, analo makusudi. Unaona, ndio maana nimepunguza hata sauti ili ujue umuhimu wa jambo hili. Basi fumba macho yako hapo ulipo ili nitamke neno la kukupatanisha pamoja na Yesu. Basi sema, Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakushukuru katika siku ya leo ambayo umeruhusu nisikie neno lako katika kipindi hiki cha maombi na maombezi. Niko tayari sasa, ninafungua moyo wangu, karibu ndani yangu, utawale maisha yangu. Nisamee dhambi zangu zote nilizozitenda, nazozijua nisizozijua. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Yesu, karibu ndani yangu, utawale maisha yangu. Kuanzia sasa ninaamini ulikufa na ukafufuka na uko hai. Asante Yesu kwa kunisamehe makosa yangu yote na dhambi zote. Asante Yesu kwa kunifanya mwanao. Wewe umesema kila atakaye kukiri kwa kinywa chake na kuamini moyoni ataokoka. Nami kuanzia sasa nimeamini na nimeokoka. Shetani nakutangazia kuanzia sasa mimi sio mali yako tena. Kwa jina la Yesu, kila maagano na mikataba iliyokuwa na uhari kwangu kuanzia sasa haina nafasi tena katika maisha yangu. Kwa jina la Yesu Baba nakushukuru, amen. Basi weka mikono yako kifuani kuombea. Baba Mungu nakushukuru, asante kwa mtu huyu wa thamani sana ambaye Bwana tunapokumbuka kufa na kufufua kwako, Yeye amekuwa mmojawapo ya kuruhusu uingie ndani ya maisha yake. Kama kuna pando la aina yoyote ambalo lilikuwa linamtesa, magonjwa, vifungo mbalimbali, mateso, kila nguvu yote ya adui, Baba ikamwachie kuanzia sasa. Natangaza kwamba yeye yuko huru kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki. Tumia namba hiyo, ni muhimu sana. Tumia namba hiyo, unitumie message kwamba umemwamini Yesu. Nitakwambia mambo mengine na kukupa ushauri. Mungu akubariki. Tukutane tena wiki ijayo katika jina la Yesu, amen.
EAGT. Sibuka TV.